Huyu hapa kaanguka. Kijana huyu hapa anasumbana, Mungu ananiambia anasumbana pingili za uti wa mgongo. Bwana baada ya kutamka ameanguka. Wakati Bwana amemponya. Tulia hivyo. Yesu bado anaponya watu. Lakini kijana ana mambo mengi sana. Sio issue ya pingili ya mgongo. Anaishi kama haishi. Yaani yupo kama hayupo. Kwa sababu naona pia ana roho ya msukule. Maana watu walikuwa wanataka wamchukue msukule. Kwa kupingiza mgongo ilikuwa kama vile sababu. Kama sababu tu ili aonekane aliumwa. Aonekane aliumwa. Kilengo amchukue kabisa. Mungu anakwenda kumfungua. Asante Bwana Yesu. Natamka operation ya pingili za mgongo kuanzia sasa, na mauti ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa kijana wamwachie mara moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna kitu tunazungumza kinatembea kwa mgongo, atazungumza leo. Yaani kuna maumivu yanasikia, kwa sababu Mungu anafanya operation mpya. Ana kitu kikubwa sana.
Kusumbuliwa na mgongo kwa muda mrefu, ukatamka kwamba naona kuna kijana anatembea na roho ya msukule, lakini baada ya kutamka hivyo akaanguka chini.
Ndio.
Baada ya kumwekea mkono, saizi yuko vizuri kabisa, maumivu yanaondoka.
Hebu simama. Maumivu yamekusumbua kwa muda gani?
Almost kwa miezi kama 7 hivi.
Miezi 7 unasumbua mgongo.
Ndio.
Hebu mlikuwepo wakati nazungumza wote, si ndio? Kama unaona kuna maumivu kwenye pingili za mgongo. Umetokea wapi?
Kutokea Mzumbe.
Mzumbe. Yeye kufika hapa.
Ndio, mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza afu nakutana na nabii wako. Hebu nyosha mikono yako juu.
Alafu kuna jambo lingine linanisumbua kwamba wakati nipo primary kuna madam alikuwa akitulea, hasa katika maandalizi ya kujiandaa na siku ya kutembelewa kwa watoto shuleni.
Ndio. Ndio, ndio.
Hasa wakati tumesafisha vyoo, hasa bahati mbaya mimi nikashikwa na haja kubwa, nikaenda toilet. Sasa baada ya kwenda toilet, bahati mbaya nikasahau kuflush kwa maji hayakuwepo. Sasa madam aliporudi kutokana na hasira yake, akasema kwamba yeyote aliyefanya hiki kitendo hatafanikiwa kama kwenye masomo yake.
Walisema hivyo hatafanikiwa kwenye masomo yake.
Hatafanikiwa kama kwenye masomo yake.
Ulinenewa hayo ukiwa shule ya msingi.
Yes. Yes. Sasa mwaka huu nimekutana na magonjwa ya ajabu ajabu ambayo sijawahi kuyaona. Yaani nimekutana na trauma kwenye ubongo, yaani siwezi nikaconcentrate kwenye masomo.
Maumivu kwenye ubongo.
Yes. Hata kwenye ubongo.
Kwenye ubongo.
Yes. Yaani siwezi nikaconcentrate kwenye kusoma vizuri. Yaani mgongo mwingine sometimes mgongo najifunza kabisa kusoma. Yaani mpaka natetemeka mwenyewe siwezi nikasoma vizuri. Yaani mpaka hapo moyo kwa roho nyingine inanijia kwamba yaani hapo ulipofika ndo hapo basi huwezi kuendelea. Tukufanya tu jiue. Yaani napenda jinsi ya kujiua.
Yesu mkako. Unapendwa na Yesu. Ulinisikia redio? Okay. Ulinisikia redio? Au umesikia taarifa za redio?
Ndio, nilisikia redioni kwamba kuna mwanamke alikuwa anaumwa, mwingine ulimponya alikuwa anaumwa kifafa, mwingine alikuwa anaumwa ukimwi.
Ndio.
Na vitu nilisikia nilikuwa katika maombi kwenye redio.
Ndio ukasema lazima nifike.
Yes.
Na kwa kuwa umefika, unaenda kufaulu. Haijalishi ulinenewa hayo, haijalishi ulipitia magumu hayo, tangu sasa ninayafuta kwako. Maneno ninayafuta. Roho ya shetani iliyosimamia ya maneno ninayafuta. Ubongo wako uwe salama, uti wa mgongo uwe salama, ufahamu uwe salama. Roho Mtakatifu akae pamoja nawe katika mitihani yako yote. Alisema hautafanikiwa, nimefuta, ninatabiri kufanikiwa. Ninatabiri kufanikiwa katika maisha yako. Pokea nguvu na uwezo wa Mungu juu yako. Pokea hiyo nguvu. Kuna vitu vinaondoka upya. Walenga mabaya sana. Tunaona kuna nguvu ya Mungu imemsafisha.
Inamsafisha, alafu inaumbika upya. Pokea neema katika jina la Yesu.